Wakati mzuri tukaweza kuleta sadaka zetu na malimbuko yetu ya mashamba na ile faida tumepata katika biashara zetu. Bwana, tunasema ni asanti kwa sababu wewe umekuwa mkarimu. Tunaomba ubariki kila mmoja wetu tunapoendelea Bwana kupokea kutoka kwako. Naomba ubariki kazi ya mikono yetu, utubariki na afya nzuri. Tena Bwana, naomba utulinde kila mmoja wetu, ulinde jamii zetu, ndoa zetu, biashara, watoto, wazazi, ulinde bibi zetu, bwana zetu, ulinde Bwana mahali popote watu wameajiriwa kazi, na tunaomba hata maeneo yetu ibarikiwe, mashamba yetu ibarikiwe na mifugo. Na Bwana usikubali adui ashinde mmoja wetu. Tunaomba Bwana neema yako iwe nyingi kwa kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu tumebariki sadaka zetu. Amen, amen. Unaweza keti chini na ubarikiwe na Bwana. Praise God. Ngai nĩ mwega. Sasa wale wako nje wanaweza waambiwa waingie ndani. Najua watu wengi hutoka nje wakati vitu vingi, na tutabarikiwa na Bwana. Salimia mwenzako, mwambie karibu tena katika ibada, na mwambie pasta hatakaa sana. Niko na dakika kama 24 na nafikiria hizi nitaweza kumaliza mambo niko nayo. Nataka niwashukuru sana kwa wale wote ambao wamekuwa katika maushirika. Tulianza ushirika wa evangelism, si ni kweli? Mumeenda kuhubiri kwenu, eh?
Emmanuel.
Ni shirika gani zimeanza evangelism?
Emmanuel.
Kwa kina Gikonyo, aha, mmefanya. Kuna ingine?
Kuna ingine.
Zingine bado zimelala. Mtaamka. Sema wataamka. Nataka kusoma na kusema habari ya evangelism. Leo nataka kuongea habari ya kuhubiri. Ambia mwenzako utakuwa mhubiri. Amen. Utakuwa mhubiri. Praise God. Maana hii injili tumepewa inaitwa good news. Inaitwa nini? Na good news ni kusema ni kitu mzuri, inastahili pato na kila mmoja. Kuna watu wako na good news na kuna wale wako na bad news, na kuna wale hawana any, hawana chochote, hawana good news, hawana bad news, wako na kitu ambao haieleweki, lakini kuna haja ya kila mmoja apate good news. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Na nikimaliza tutawakaribisha wale wamejiunga na sisi. Tuna George Guru pale, tuna huyo Mama Esther na wengine ambao hatujawaunganisha katika ushirika. Tungetaka tuwaunganishe hata before Sunday ya Family Sunday, after this service tutabarikiwa. Tusome katika kitabu cha Mathayo 28 verse 19 to 20. Bible inasema hivi na Kikuyu. Mathayo 28 mraini wa 19 na mraini wa 20. Bible inasema nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno. Useme na mioyo yetu, unene na sisi kila mmoja wetu, na tupate kukubalika kueneza hii injili nzuri yako Kristo duniani kote na mahali tulipo. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu aliongea hii maneno, haikuambia watu wote. Hii iliambiwa mitume. Wakati mitume the 11, wale 11 walikuwa wameenda pale kwa mlima, ile inaitwa mlima wa Olive, sijui na Kiswahili nini. Wanafunzi walipokuwa pale before Yesu aende mbinguni, Yesu aliwatokea. Wengine waliona ni yeye, wengine wakadoubt, wakasema hatuamini. Lakini Yesu akajidhihirisha kwao ni yeye, na akawaambia, sasa nimepewa mamlaka Mbinguni na hapa duniani. Na hiyo mamlaka na mimi ninawatuma muende katika ulimwengu wote mkafanye mambo yafuatayo. Number 1, mfanye watu wote kuwa wafuasi wangu. You make every person my disciple. Kila mtu afanyike mfuasi wa Yesu. Ukifanyika mfuasi wa Yesu, kazi yako ni kufanya nini? Ni kufua wengine wafanyike wafuasi wa Yesu. Praise God. Mwathani arogocwo. Na akawaambia namba 2, na muwabatize katika jina la Baba wetu na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mitume wakaambiwa na muwabatize. Na ndiposa dini nyingi na imani nyingi ya dini imekubali wale wameitwa, wale wameteuliwa kama wachungaji, wamemwagiwa mafuta, wamepewa mamlaka ya kubatiza. Lakini wale ambao hawajatiwa mafuta hawana kibali ya kwenda kubatiza yeyote. Lakini wale waliitwa na Yesu 11 walipewa kibali kubatiza watu. Na ndiposa hata sisi tukienda evangelism, watu waokoke, msiwapeleke kwa mto. Muandae tuwapeleke kwa mto siku moja na Pastor Laban ama tutume minister. Minister pia anaweza pewa hiyo delegation. Praise Jesus. Alafu akawaambiwa jambo ya tatu, muwafundishe kushika mambo yale mimi nimewaambia ama nimewaamuru yote, nami nitakuwa nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchezo unaitwa 4x4. Mnaujua? Wale walikimbia zamani shule. Kuna mchezo ilikuwa unaitwa ihenya ya kamuti. Mnaikumbuka? Hebu nipatie kamuti. Na kamuti ilitakaga watu wanaenda speed. Watu wanaenda John Kanyoro. Oka. Leo utakimbia kama risasi. Muthuri wa Rũtũngũrũ. Oka. Hawa watakimbia mbio. Ithe wa Ngarĩ. Ndũke. Kaĩ wakĩndora atĩa na nĩndagĩta ithe wa Ngarĩ. Kana ndwĩtagwo ithe wa Ngarĩ? Mama wa Rĩca, mũtumia wa Ngarĩ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ĩni. Nĩ mũrona ũyũ nyina Nduati. Ũka. Mimi nimeita mama Nduati, nyina wa Bethi wakwa. Kainũkire. Ogĩũke. Ũrĩa cũcũ wa Kamau rũhĩ. Kulikuwaga na mbio inaitwa 4x4. Ukikimbia unapatia mwenzako kiji. Oh, nĩoka. Ti hurdles. Harĩa kaumĩte. Cũcũ wa Kamau ikara thĩ to ngwendaga nyina Nduati ahanyũke. Nyina Nduati nĩ ũkũhanyũka. Nĩ mũramenya haha nĩ haraihu mũno kuma harĩa nginya harĩa mũrango-inĩ ũrĩa. Ihenya rĩkũrĩkĩra haha. Lazima kuwe na instructions. Kuwe na nini? Instructions. Instruction, mtu wa kwanza ukipewa kijiti, umake sure umepatia hiyo mwingine, wewe ninakupatia unashika na right. Lakini ukienda kuchukua unachukua na sasa unafanya hivyo. Sawa sawa. Na ukipewa unasonga. Na una make sure unapatia mwenza. Na wewe wa mwisho ukipewa ukimbia uniletee kijiti hapa, ndio utakuwa umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mwĩharĩrie kuona ihenya rĩrĩ? One. Mũthuri wa Rũtũngũrũ tiwe ũrakĩambĩrĩria. Rĩu ihenya rĩkwambĩrĩria haha na rĩrĩrĩkĩra o ha? O haha. Rĩu rũgama harĩa. One ithe wa Ngarĩ, ũmenye ũraneo kamũtĩ wĩ harĩa. O hau hakuhĩ na njuia hau hau harĩa hau ũguo harĩa. Gĩathiĩ hau. One one one. Akanyora nĩ ũrĩrĩkia ihenya. No mũrango-inĩ. Wanduati.
Wĩ harĩa rakoraku. Ona. Na andũ nĩ mekaga warm up mahenya, ĩtiguo ĩ? Warm up nĩ kũinua kũihũria. Ona. Ithe wa Ngai waneo kamũtĩ ũhanyũki na nĩ gatikagwe. Nani ako na kijiti? Ni Mr. Humphrey. Sasa amepewa responsibility ama kazi ya kukimbia na ashike kijiti apelekee. Hii ni timu mzima. Sawa sawa. Haya, on your marks. Get set, go. Mutumĩrĩrie. One. One. Kaĩ macambĩki matarĩ gũkũ. Kanyora, Kanyora. Amen. Ah, timu nĩ yũke. Nĩ yahanyũka kana ndĩnahanyũka? Hii timu imekimbia. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Bwana Yesu. Sasa simameni hapa muangalie watu huko mbele. Nani alikuwa wa kwanza? Eni, wa pili, we, watu ya. Yesu ako na kijiti kinaitwa Good News. Good. Na kazi yetu ukipewa, huyu ni disciple, tuseme huyu ni Peter. Ndiye alipewa kijiti, Good News. Na hiyo naye usikae naye, upatie mwingine Good News. Na yeye asikae naye, akimbie ampatie. Amepata good news, na yeye apatie. Muthenya wa mwisho tugacoka ithuothe he Mwathani. Siulete, tuseme hapa ni Yesu na tumefika. Yesu ndiye agakena sababu mzee hakugondelera, alipeleka injili. Alipopewa hakulala, aliendeleza mbele. Hakulala, akaendeleza mbele. Yesu akirudi atapata injili ina situwapashie makofi mazuri. Ikarai thĩ, Ngai amũrathime. Rĩu acio othe nĩ magakinya kwa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila mtu ambaye amepewa injili, injili si ya kuweka kwa mfuko, injili ni ya kupeleka mbele. Yende mbele injili. Weka iPhone chini. Yende mbele injili ya Yesu. Songe mbele injili. Songe mbele injili ya Yesu. Ndio maana ninasema, ndio maana ninasema, lazima tutapeleka injili. Na injili sasa itatoka kwa nyumba, na injili sasa itoke hapa kwa roho, na injili sasa itoke kwa kichwa. Sasa tuinenea watu. Praise God. Na sasa kila mtu aseme nitakuwa mfanyikazi pamoja na mitume. I become co-worker with Christ and the disciple, nifanye wengine kuwa wafuasi. Tondu we nĩ ũcarĩtie ũkoneka na wecaria arĩa rĩu morĩte. Si hapa kwenu kuna watu wamepotea? Si watu wetu wamepotea? Si kuna watu hawana haja na injili? Si ni kweli? Mbona tumekaa karibu na wao na hatuwaambii kuna Yesu anayeokoa? Hatuwaambii kuna mazuri ndani ya wokovu. Nĩkĩ tũrakira mũno? Na Jesu nĩ aroiga, thiĩi thĩ yothe, enendeni, mufanye kila mmoja awe mfuasi wangu. Praise Jesus. Injili tumepokea na sasa fanya hivi, ona we ugage kwĩ mũndũ ũmwe ndahunjĩirie. Useme kuna mmoja nilihubiria, kuna mmoja nimeleta katika uzimani. Praise Jesus. Nimepata injili, nataka sasa niesonge mbele katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ĩro ũcio ũngĩ nĩngwĩhe shughuli, nĩngwĩtũma wĩra-inĩ. Na inyuĩ ndamũtũma ũmũthĩ. Praise Jesus. Ũmũthĩ na inyuĩ ndamũtũma, thiĩi o mũndũ agacerere arĩa ũngĩ. Praise Jesus. Siku moja tumekaa na baba yangu before aende kwa Mungu. Baba yangu alikuwa na kiti kinakaa kama meza ndogo. Ni kiti lakini ilikuwa ni meza ndogo. Meza ilikuwa na matende manne hivi. Alikuwa anaitoa anaiweka hapo nje, anafungua kitabu cha Missionaries ya Yohana, ananisomea hadithi mzima hapo, alafu tunaimba nyimbo za missionaries.
Ilikuwa ka kitabu kadogo hivi, tunaimba wimbo moja, alafu anaomba, ananiacha kwa nyumba, yeye anaenda tauni yetu ya Kiamalila. Na siku nyingi tulifanya kanisa hiyo miaka mingi, lakini siku moja, mzee mwingine rafiki alikuwa anafanya pombe ya Muratina, na mimi ningemwita Baba Munini. Akakuja, alikuwa anamuitia pombe, lakini baba yangu hakuandaa kwenda kunywa pombe pale. Kama anaitiwa awekewe kwa kibuyu akuja naye nyumbani. Akiona nimeenda kulala, ndiye anakunywa kikombe moja, lakini ikiwa hapo hawezi kuza, na anaifungia na kufuli mahali iko nisiende kufanya temptation. Praise Jesus. Siku moja alikuja akamwambia, leo nimekuja sababu nimekuwa na ndoto, nimeota habari ya nguruwe, na hii nguruwe zilikuwa zina shimba shimba, ikwa sijui ilikuwa inaitwa nini na Kiswahili, inashimba ikiharibu ikiharibu. Alafu nikasikia kuna mzee rafiki yangu na mtoto wake na hawendi kanisa, watafanyiwa hivi na nguruwe, wataharibiwa. Nikakumbuka ni wewe. Sasa nimekuja kukwambia tuanze kwenda kanisa ya Catholic. Baba mwilile, kama umeota hivyo na umeona ni mzee mmoja na ako na mtoto yake mmoja, ni mimi na mtoto huyu wangu, tutaenda. Kuanzia Sunday ijayo tukaanza kwenda kanisa. Ndakwira twathire mpaka nikaamua kuwa father. Kumbe kanisa ya nyumbani na hii kanisa ya watu wote si sawasawa. Hata vile tunasema kanisa ni ngoro ya mundu akatigo. Nafikiri kanisa ni kuungana, tutiane nguvu, tunorane, alafu tukamatane, tuende wawili wawili, watatu watatu, tukahubiri Injili.
Injili.
Tulisoma sana Catholic na tukaanza kuletealiwa ile mwaki nyumbani, na baba akafurahia sana, isipokuwa alitaka sana kusoma maandiko ya Yohana, na sasa unajua Bible ya Catholic wanataka hapa na pale na pale na mila mzima, lakini alijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unaweza eneza Injili, na kama hautaeneza unaweza mpaka uvurugwe na ndoto, uvurugwe na mambo, mpaka usikie na msukumo. Before hiyo ipatikane, leo nimekwambia una jukumu ya kwenda kuambia wengine habari njema. Praise God. Ambia mwenzako tekeleza habari njema.
Tengeneza habari njema.
Number 2, Romans 1:14, 15, 16. Aroma ĩmwe mũrai wa 14, 15 na 16 inasema hivi na Kikuyu. Aroma, nimesoma Warumi. Aroma ĩmwe 14. Niĩ rĩ, hana ta ndĩ na thiirĩ na Ayunani ona acenji, ngakĩgĩa naguo na andũ arĩa mohĩgĩte ona arĩa matohĩgĩte. Nĩ ũndũ wa ũguo niĩ hakwa rĩ, njikaraga ndĩharĩrĩirie kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega ona kũrĩ inyuĩ a kũu Roma. Nĩ ũndũ ũhoro ũcio mwega rĩ, ndingĩũconokera, tondũ nĩguo wĩna hinya wa Ngai wa gũtũma mũndũ o wothe ũrĩa ũwĩtĩkĩtie ahonoke, o mbere ya Ayahudi na thutha wao Ayunani. Hapa Bible inasema hivi, mimi Paulo ninakaa kama niko na deni, nasikia niko na deni ya watu, nasikia mimi ni mdeni, niko na deni, ndina thirĩ, nasikia sijatosheka, I'm indebted, niko na deni ya watu, na hawa watu niko na deni yao ni wale hawamjua Yesu, wale ambao ni wenye hekima, wasio na hekima, wanaofahamu, wasiofahamu. Mimi nasikia niko na deni. Kwa ajili ya hiyo mimi niko tayari kuhubiri hii Injili. Praise God. Mimi niko tayari kuhubiri hii Injili. Praise Jesus. Na mimi nafurahia sana kwa yule mke wa Wycliffe. Sasa yule kijana wetu haelewi mambo naongea, ni fufu, lakini yako na ujuzi ya kusoma, anamhubiria ni kumhubiria. Simpatie makofi. Na huyo kijana apatiwe makofi. Aliamua kuja kanisani. Lakini kuna mambo tunasaidiana hapa. Mimi nasaidiwa na huyo mama pale. Na ndio kale mumenyaga ũguo Kĩhunjia amũtaũragĩra harĩa, sababu hii mambo yetu kufanya hatuelewi kuongea, lakini anaelewa. Mwathani arogocwo na Ngai amũrathime. Yeye ameanza kusambaza injili hata kwa wale ambao hawawezi elewa hii lugha yetu. Paulo anasema mimi nasikia niko na deni. Hii kanitha no ũkinye hau tusikie kwamba nasikia niko na deni. Naweza pata mwenye dhambi wapi? Nimwambie habari nzuri ya Yesu. Ni nani huyu amepotea? Nimwambie habari nzuri ya Yesu. Anasema nasikia na niko na msukumo nihubirie watu wa mataifa mpaka wa Roma, sababu kuna kitu ninaelewa. Hii habari njema iko na nguvu ya kuokoa, na mimi sitaaibika nikihubiri. Praise Jesus. Watu wengi wameaibikia injili. Andũ aingĩ nĩ maconokaga kũhunjia. Tukitangaza ushirika wa evangelism, kuna mtu atakuja wakati watu wanarudi kutoka village. Kuna mwingine siku atajipatia shughuli hataenda. Tukisema tutaenda door to door, kuna mwingine hataki kuenda kwa itura yake sababu anajielewa vyema. Lakini Paulo anasema mimi nasikia niko na msukumo, niko na deni, sababu najua injili iko na nguvu ya kuokoa kwa yeyote atakayeiamini, na mimi sina aibu na sina haya, nitaihubiri. Sitaionea haya injili ya Bwana, sitaionea haya, sitaionea haya injili ya sita. Ndũngĩendeire ngũra makofi nĩgetha njigue wega. Sitaionea haya, sitaionea haya injili. Ambia mwenzako usione haya kwa injili. Praise Jesus. Na kama uko na bibi na hajaokoka, anza kumhubiria. Na kama uko na bwana hajaokoka, anza kumhubiria. Na kama kuna mtoto hajaokoka, anza kumhubiria kwa nyumba. Na mwambie Jerusalem, muende Judea, Samaria na mahali popote. Praise Jesus. Lazima usionee hii injili haya. Hubiria mpaka neighbor. Kama unaona umepotea, mwambie umepotea na niko na injili inaweza kuokoa. This gospel has power to deliver, na iko na nguvu ya kukusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema na niĩ nĩkĩo ngũhunjia, sababu ninajua watu wakiamini hii injili wataokolewa. Praise God. Wataokolewa, watafanya nini? Mwathani arogocwo. Esarokare, Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku nyingine mimi nikasema hapa maneno yako lakini haukuwa. Sasa itabidi tunasamehea huyu pastor. Huyu pastor anakuwa na kicheko kiasi. Simama Esther Okare, kuja unisalimie. Na patieni Esther Okare makofi. Na huyu ni rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Si mnamuona vile alivyo mrefu? Eh? Huyu aliokoka moja na tosha rugama iguru. Irado haleluya.
Bwana asifiwe. Pia mimi ni mwema, niko na amani na tuko pamoja.
Amen. Lokale hakuwa mtu wa mchezo before aokoke. Before na hajasumbuliwa na wanaume hivi hivi. Aki akisumbuliwa si makofi. Vita vizuri. Lakini baada ya kuokoka, baada ya kupata hiyo injili, mambo ilibadilika. Huyu amehubiri injili na ametusimamia mpaka sasa hii region yetu. Upande wa mama, si kweli? Mwathani akumie. Na huyu ametengeneza mpaka nyumba yake vizuri. Mwathani arogocwo. Mutiona ni mutumia mugima na muthaka. Muhũre makofi. Injili inabadilisha. Ĩ wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka. Ĩ wacemania na hinya wa Ngai. Ĩ no mũhaka. Ĩ no mũhaka. Ĩ no mũhaka. Ĩ no mũhaka. Bwana Yesu asifiwe. Ko John wa Kanyora no arũgame haha atanamĩtĩkia mũthuri ũrĩa ule alikuwa fine, lakini baada ya kukamata injili ameenda vizuri na ndendaga itherũ na injili. Mwathani arogocwo. Hebu uliza huyo mwenzako, Wagarũrũkire. Muulize kama umebadilika ama bado. Praise Jesus. Sasa kama watu wanabadilika na watu wengine wanatabika kule, wanangojea nani? Ni wewe wanangojea, wewe mweterere. Wewe ndio umengojewa na Yesu. Ngai nĩaiguaga thĩna. Roho Mtakatifu huwa analia, anashaya sana. Kushaya sana ni huruma. Wakati anaona kuna mtu anateseka na ako karibu na Pastor Isaac, na Pastor Isaac amwambii habari ya Yesu mwenye kuleta suluhisho la shida zake. Praise God. Usinyamaze, usinyamaze. Sasa anza kutangaza injili, anza kutangaza Mwathani arogocwo. Na wacha ijulikane ya kwamba Yesu yuko, na ijulikane anaponya, na ijulikane anafungua milango, na ijulikane katikati ya matatizo yu hapo. Tondu arauga ngũkorwo hamwe na inyuĩ nginya ithirĩro rĩa mahi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, ugai amen. Ndiũĩ kana kwĩ andũ maraigua ta mangĩkorwo hihi na rĩu ũraigua ndĩna mũrigo, niko na hiyo, niko na hiyo, nasikia tu niko na mzigo. Ũkaigua kwĩ mũndũ ũragũthĩnia meciria nĩ ũrĩa athĩnirio nĩ maũndũ. Unatamani tu angalau kama ningejuana na Yesu, kama angejuana na kuomba, kama angejua tu angalau hata niombe na yeye, akubali tu. Bwana Yesu asifiwe. He, Aroma 3:24, 23, 24. Hiyo tumesoma. Bible inasema hivi. Warumi 3:23, 24. Masaa yangu imeisha. Aroma 3 mũraini wa 23. Nĩ gũkorwo andũ othe manahĩtia magakĩaga gũkinyĩra riri wa Ngai, na tondũ wa wega wake magatuo athingu o ũguo tũhũ nĩ ũndũ wa ũrĩa makũũrirwo nĩ Kristo Jesu. Hii ndio habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio habari njema ya kwamba watu wote wamefanya dhambi, kila mtu amefanya dhambi, mpaka sasa watu wanafanya dhambi, lakini wamepitishwa kuwa ni watakatifu kwa ajili ya ukombozi wa Yesu Kristo. Hii ndio habari nzuri. Kuna watu wamekataa kuingia kanisani, kuna watu wamekataa kuokoka, kuna watu wamekataa kumtambua Mungu, wanaona kama wamefanya dhambi kupindukia, matirendekana thĩinĩ wa thĩ ĩno. Andũ makerega. Before you are rejected, you reject yourself first. Si mzuri. Habari njema iko hapa ya kwamba yeyote amefanya dhambi, dhambi si shida. No ũngĩkorwo ũhĩtĩtie atĩ ũcio tiguo thĩna. Thĩna nĩ kwaga kũmenya atĩ kwĩ mũndũ ũhonokanagia. Kufanya dhambi na ikulemee hii si shida, lakini kuna kitu unastahili kuelewa ya kwamba Yesu ameweza kukukomboa kutokana na dhambi ya kila aina, akusafishe, bora umwamini. Nĩ marenda kũmenya ũguo. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba watu wajue kukombolewa na Yesu anasafisha kila aina ya dhambi. Mehia mothe nĩ mathambagio magathira, mũndũ akerũha akahana ta guoya wa ng'ondu. Praise Jesus. Ya kwamba kuna damu inayosafisha. Watu wengi wako na hofu, wanaona kama hawezi samehewa, wanaona kama hawezi hata tangamana na watu, wanaona kama dhambi yao imewekwa kila mahali, inajulikana na ulimwengu mzima. Wanahitaji habari nzuri, waambiwe Jesus is able to save you. Na Yesu ako na uwezo akusafishe ung'ae. Na kuna watu walikuwa wenye dhambi sana katika Bible, kama Paulo. Wameua watu wengi, si moja kuua watu, na nĩ gũthĩnja ũguo na panga. Hakuwa na bunduki, hakukuwa na marisasi, ilikuwa ni panga kukatakata watu vichwa, separating head and the body. Hiyo ndio kazi Paulo alifanya. Muuaji, dhambi ilimjaa kila mahali. Lakini walipopatana Yesu, habari ilibadilika. Praise God. Mwathani arogocwo. Ndirona ta kũrĩ imaramari irĩ gũkũ ingĩcukĩrwo moragĩte andũ, makoraga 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 atĩ nginya no tũmetigĩre. Watu kama hao ni kama ni hatuna wale tuko naye ni.
Na ni wengi wengi wanafanya hivyo, kama vile waliwaua watoto wetu kwa maandamano, lakini kwa vijiji hatuna kiasi hicho. Kwa hivyo wala watu wenye dhambi hapa, ni dhambi inaweza kusamehewa na kuoshwa. Wanataka kusikia hii injili mzuri, no kumera niwe nani? Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako nitatangaza injili. Utamwambia Yesu nitume na mimi nitaenda. Unitume na nitaenda. Kila mtu atie bidii. Mahali unafanya kibarua, hubiri injili hapo. Mahali mnaenda kufanya biashara, hubiri injili pale. Wanayuthi wakienda mchezo mpira, hubiri injili pale. Mkienda mahali kuajiriwa, hubiri injili pale. Mwathani arogocwo. Na wale wanafanya kazi ya bodaboda, ona bila kuhunjĩria mũthii. Sinawezekana? Eni. Na wasikia kama mtu mmoja alinibeba na pikipiki, ndahoire Ngai mũno akandeithia. Nilikuwa na kara, nimeoga vizuri na namwambia pia naenda church na anaona, ananibeba, na ilikuwa mbali, nilikuwa naenda Kenyogo. Lakini wakati nilipanda pikipiki, wakati watu wako watu wanatoa thianga, ile wimbo aliweka hapo. Ngai. Na anaweka volume yote. Eh? Rwimbo rũru rwa waganu na ndĩ haha thutha. Ona nĩkũnjagĩra gĩtĩo. Si unajua hata kuna unaweza ona umebeba Kristo kwa gari, kuna nyimbo hautaweka hapo. Uweke ya mbinguni. Praise Jesus. Sasa wale wanafanya kazi ya nduthi, hubirini na nduthi. Wekeni wimbo mzuri ama mahubiri mazuri, ama hubiria hiyo mtu umebeba, umwambie na tungendo ujue ni Mungu anatulinda, anatushikilia, safari imekuja na mahali unaenda Mungu ako na wewe, na wewe umeokoka. Unamwamini Yesu. Simple and clear. Ni ũkũrathimwo. Nĩwe Ngai no atũmage ũheo mũteja hĩndĩ ciothe tondũ ũrakĩmũhunjĩria. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho tuombe. John 3:36. Johana 3 mũraini wa 36. Bible inasema hivi: ũrĩa wĩhokete mũriũ ena muoyo wa tene na tene, ũrĩa ũregete kũigua mũriũ we ndakona muoyo, egũtũũra arakarĩirwo nĩ Ngai. Na hii ni onyo, na hii onyo watu wengi hawajichukua sawa sawa wakiwa serious. Bible inasema hivi, yeyote aliyemwamini mwana wa Mungu yuna uhai wa milele, lakini ambaye amekataa kusikia ama kutii mwanawe Yesu Kristo hataona, hatapata uhai, ataishi akiwa amekasirikiwa na Mungu. Andũ aingĩ nĩ marakarirwo nĩ Ngai, na ithuĩ twĩna ũhoti wa gũtũma marakara ma Ngai mehere igũrũ rĩao, matige kũrakarwo nĩ Ngai. O metĩkia Jesu mamũmenye, marakara ma Ngai mehere. Praise Jesus. Angalia vile tuko na uwezo wa kuokoa watu wengi. Tuko na uwezo wa kuokoa watu wengi sana tukiwatangazia habari njema ya kwamba kubalini. Hata kama kuna watu wengi wamekataa kukubali Yesu, wako na vijisababu nyingi, wako na mambo ambayo wanafuata, wako na mayesu mingi. Huyu Yesu wetu ni afadhali, sababu alikufa na akafufuka na akapaa na akaenda mbinguni. Yesu wengine wamekufa wamezikwa, bado fufuka. Mwathani akumio. Tuambie habari ya huyu Yesu, tujaribu kuwahimiza, tujaribu kuwathaitha, please mwĩtĩkie tu Jesu, tondũ wa gwĩtĩkia marakara ma Ngai nĩ makwehera igũrũ rĩaku. No wa gwĩtĩkia Jesu marakara ma Ngai marĩ igũrũ rĩaku na ndũkona muoyo. Kuna haja ya kutangaza hii, si hiyo ni onyo? Kana ũcio ti mũkana? Ũcio akĩrĩ mũkana mũritũ mũno, ya kwamba kama hakuna kuamini Yesu, this is so conditional. Kama hakuna kuamini Yesu, hasira ya Mungu itakuwa ikitanda juu yako kama mawingu mazito iliyo karibu kuweka mvua na maji kwa sheria. Na niko kwera kwera andũ magakuo nĩ kĩguũ haha. Acio ni wale wamemkataa Yesu, na sisi tumeamini Yesu, tushike sana huyu Yesu. Praise Jesus. Na tujaribu sana kumtafuta na kumwelewa mpaka atutoshe ndani overflow ahunjie andũ arĩa.
Ninaweka kwa stage. Yeah? Ah, ni Friday. Ah, Friday. Nimepeleka gari hii, nilikuwa na gari ya John. Nikaenda kwa stage, nilikuwa nataka kushukisha Sheredi. Nikimshukisha kwa stage, makaka hapa na anavuta sigara. Ananiuliza, "Pastor, wanaenda wapi?" Nikamuuliza nani, nikamwambia niko na mimi pastor. Ah, ndio umenyire tene. No utakoi guku guothe. Mimi hata sijai muona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijui hiyo ni nini, na hiyo imenifanyikia mara mbili. Siku ingine moja naenda Mombasa, na wakati huo kulikuwa na shida sana Mpeketoni, watu walikuwa wanakatakatwa, Kikuyu wanafukuzwa kule, hawatakikani. Na mimi nimeitiwa injili ya one week kwenda kule Sunza, na mtoto wangu anataka kwenda Mombasa, hajaienda Mombasa. Nikamwambia twende. Tukienda nachukua basi ya usiku, nikienda nikaweka ile fulana ulala, mnajua ulala eh? Ile iko na torigi tuli haha ũguo twana mũchiri wa ngingo, alafu naweka kofia nafunga angalau najaribu kujifanya mwana Mombasa, lakini haiwezekani. Nikafunga vizuri. Nikienda kwa basi kulipa, huu makaka anauliza, we hii andiko nani? Ananiuliza before nijibu, anasema andika pastor. Nikamwambia ai, kwani mimi umejuaje? Ah, we ni pastor. We andika pastor. Pastor ingia. Basi wa mwisho anaondoka. Weka. He, ngĩthaithana ndehutĩra. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ukiokoka, Yesu anakuamini tu sana. Kuna kitu anakuweka ionekana watu wengine, ukiwaambia habari ya hiyo Yesu, wanaona na kweli huyu ni mwana Yesu. Ndũĩ kũrĩ andũ mekagĩrwo nganja. Ah, ona ũngĩkĩra macangari, bora tu Yesu ako ndani, wataona kuna Yesu. Sijui wangapi wanaweza kumbuka Joshua Kariango. Joshua Kariango, sababu ya kutembea hii barabara kwenda Karatina na kwenda na Nakuru na mvua nyingi, nguo zake alikuwa ameweka za karatasi. Kuanzia kofia, mwili yote anavaa makaratasi, mpaka kiatu ni makaratasi imefungwa. Biblia ameifunga na karatasi nyingi, sababu akienda ashoke mahali ameshokea analala hapo, inyeshe sinyeshe analala hapo. Na kazi yake ilikuwa akienda ile town anasimama na hubiri injili. Andũ othe nĩ mamũthikagĩrĩria, hata kama amevaa karatasi, watu wote walimsikiza, alikuwa anaongea habari ya Yesu. Twamwitaga Joshua Kariango. Akimaliza injili anasema nĩ ndarĩa ngũ, na akikula ngũ ni gatarama kirigirigirigiri, akisonga hivi, akifika Karatina anarudi tena Nakuru, mguu ni murigo. Praise Jesus. Uliza mwenzako, una mzigo wa injili? Kama hauna, nataka upokee mzigo sasa hivi. Tusimame na miguu yetu. Ati sitaionea haya injili ya Bwana, sitaionea haya,
Injili ya Bwana,
sitaionea haya.
Injili ya Bwana sitaionea haya, Injili ya Bwana.
Nataka tuinamishe uso wetu, tuchukue dakika moja ya wazo. Nataka uangalie hapo kwako, kwa nyumba, uangalie neighbor, mbele na nyuma, uangalie mahali unafanya kazi, uangalie marafiki wako wale mnatangamana every day. Angalia kama kuna mtu amepotelea kwa dhambi hapo. Angalia kama kuna mtu anasumbuka na dhambi. Angalia kwa familia, in the family, kama kuna mtu anasumbuka na dhambi, amefungwa kifungo, hajui kama hana Yesu, hasira za Mungu si juu yake, na hakuna utamu wa maisha kama hasira za Mungu zimeinuka, hakuna. Na suluhisho la maisha yake ni wewe. Umwambie Bwana, naomba unitume kwa hawa, naomba unipatie ujumbe wao leo katika jina la Yesu. Unipatie ujasiri wa kuwaongelesha, unipatie kibali mbele yao katika jina la Yesu. Ukinituma nitaenda, ukinituma mimi nitaenda, ukinituma nitaenda, Yesu, ninaomba wale wote ambao unatajwa watembelee kwa ndoto, watembelee kwa sauti, watembelee Bwana kwa maandiko, na sauti yako isikike kwao katika jina lako Yesu, wapate kukombolewa, wakujua wewe Yesu, wakuamini wewe Yesu, wakombolewe. Wingu iliyotanda juu ya maisha yao ya dhambi, juu ya maisha yao imetanda hasira ya Bwana iondolewe, wapate afueni, wapate uhuru, wapate upendo, wapate kujisikia na kujijua na kutembea katika ujasiri ndani ya Yesu. We give you glory God. Wewe ni Mungu mwema, unatenda yote, hakuna usiloliweza, yote inawezekana. Mwambie Baba, niwezeshe, niwezeshe kuhubiri Injili, niwezeshe kutangaza. Umenipatia habari njema, na habari hii njema nataka kuieneza. Nifanyie njia Bwana, nifungulie mlango Kristo, nikakutetee, nikaeneze injili yako, nikaokoe wengi katika jina la Yesu. Ukinituma nitaenda, ukinituma nitaenda, ukinituma nitaenda, mimi nitafanya,
Kazi ya Bwana.
nitafanya,
Fanya kazi, fanya,
nitafanya
kazi, fanya
kazi ya Bwana,
fanya kazi, fanya,
fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, ukinituma,
nitaenda,
ukinituma,
nitaenda,
ukinituma, nitaenda, nitafanya
kazi
ya Bwana, ukinituma,
nitaenda,
ukinituma, nitaenda, ukinituma, nitaenda, nitafanya
kazi ya Bwana.
Nitafanya,
Fanya kazi, fanya,
fanya kazi, fanya kazi ya Bwana,
fanya kazi, fanya,
fanya kazi,
fanya kazi ya Bwana.
Baba, ninaomba roho zetu zikae kama roho ya Paulo, tusikie sisi tuko na deni ambao tunastahili kuilipa kila wakati ya kutangaza na kueneza injili njema. Watu wengi ambao wametuzingira wanateswa na shetani, wanajitesa wao wenyewe, wingu la hasira zimewafunika. Yesu, ni inabidi waondolewe wanapokujua. Ninaomba Bwana, kinywa chetu kijae habari nzuri, utupatie ujasiri wa kwenda Baba kueneza na kuwapata waliopotea, walete kwetu Yesu, tushikamane na wao, tuwatangazie habari yako Yesu. Tunaomba katika familia zetu kusije na hata mmoja aliyefunikwa na wingu la hasira. Tunaombea Yesu wasikie sauti yako njia zote. Tunaomba Bwana Yesu, fanya kazi pamoja nasi. Sisi pekee yetu hatuwezi, lakini ukishika wazee hawa, ushike wamama hawa, ushike wanaithi hawa, Bwana, kazi itaendelea, itafanyika. Ninakuomba mfalme mwema, tufanikishe, utufanye vyombo vya kazi yako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tumeamini. Amen, amen. Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi, makofi, makofi.
Tuko na ibada ya kuleta jamii pamoja. Tunajua Bwana ni wengi wa jamii ambao wako mbali na wewe kupokea mwito huu, lakini Bwana tunaomba wanena na mioyo yao, wahimize Bwana haja ya kufika katika ibada hiyo. Tunaomba Bwana wafunguliwe mahali pote wanafanya kazi, mahali pote shetani anawekea vizuizi, sianze kubomoka na kuumoka leo, wapate Bwana uhuru na upendo wa kufika katika ibada hiyo. Tunaomba Mfalme ukakuje na ukaanze kuweka mambo mapya kwa kila jamii, na kila jamii ikainuliwe kiwango kingine, na milango ambao imelemea jamii, mizito imeishi imefungwa, wasipite wapokee baraka zao, ukaibomoa na kuifungua siku hiyo katika jina la Yesu. Tunamweka bishop wetu hata ufasia wetu atakapokuwa akihudumu hapa, tunaomba Bwana ukawatumie kwa njia zako zote, nawe Bwana ujulikane zaidi kwa watu wote watakaokuwa kwenye ibada hiyo. Tunaombea yeyote ambaye ameungamana na sisi kufanikisha siku hiyo, kila chochote ambacho kinatarajiwa Bwana tunaomba kifike wakati wake. Wote ambao Bwana wamejitolea, uwabariki kwa moyo wao wote, uwabariki Bwana kwa njia zao zote, kwa jamii zao zote. Na tunaomba Mfalme utupatie wiki njema. Wale wako na safari, tunaomba neema safari. Wale wako Baba na marafiki, tunaomba kukaa vizuri na marafiki, na wale watatembelewa, tunaomba pokea habari nzuri. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mungu awabariki sana, muwe na wakati mzuri, weekend nzuri, na Ngai amũrathime wega mũno.